Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani anasema kwamba Ulaya haipaswi kusita kuweka mashinikizo dhidi ya Marekani iwapo Washington itashindwa kukumbatia demokrasia ya kiliberali. Annalena Baerbock, waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani, ni kama vile anajitutumua kutoa onyo dhidi ya serikali ya Donald Trump ya Marekani. Anasema hayo kufuatia mazungumzo kati ya rais wa Marekani na rais wa Urusi ambayo yamewatenga wawakilishi kutoka Umoja wa Ulaya na Ukraine. Akizungumza katika mkutano wa kampeni huko Potsdam, mwanasiasa huyo wa chama cha Kijani alisema, tunaongeza mashinikizo kwa Wamarekani ili wajue wana mengi ya kupoteza ikiwa hawatasimama upande wa demokrasia huria za Ulaya. Hakuna anayeweza kuamua kuhusu vita na amani kwa wa Ukraine au sisi wazungu, watu wa Ulaya, na huu ndio msimamo wa Wajerumani, amesisitiza mwanadiplomasia huyo mkuu kutoka nchini Ujerumani. Weledi wa mambo wanasema kurejea kwa Donald Trump katika ikulu ya White House ya Marekani kumevuruga kabisa matarajio ya viongozi wa Ulaya kuhusu vita vya Ukraine. Trump ametumia mkanganyiko wa serikali za Ulaya kuhusu jinsi ya kukabiliana na vita vya Ukraine katika kuifedhehesha Ulaya, ambapo hata amezinyima fursa ya kushiriki katika mazungumzo na Russia. Kadhalika, rais huyo wa Marekani hivi karibuni alimshambulia vikali Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine na kumtaja kama dikteta ambaye hakuchaguliwa na ambaye anaendelea kuwepo madarakani kwa kutumia udikteta wake, huku akizidi kuomba misaada kutoka kwa wazungu na mataifa mbalimbali ulimwenguni. Nchi za kimagharibi hata hivyo zimepambana sana juu ya namna Donald Trump wa Marekani anavyoendesha siasa zake hasa za mahusiano ya kimataifa. Wakati huu nchi hizo za kimagharibi zinamuona Donald Trump kama mtu ambaye hana nia ya kuwa na ushirikiano na mataifa hayo, na hivyo wameona wamweleze kwa uwazi juu ya vitendo vyake. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajia kuelekea nchini Marekani wiki ijayo, na mpango wake ni kwa ajili ya kufanya mazungumzo na rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Lakini inadaiwa kwamba moja kati ya mambo ambayo anahitaji kuyazungumza na Trump ni pamoja na ushirikiano wake aliokuwa nao kwa sasa na mataifa hayo ya Ulaya. Anasema kwamba lazima tukamweleze ukweli juu ya mambo yanavyoenda. Hatuwezi tukakaa kimya huku akiendelea kufanya mambo tofauti na kile ambacho Ulaya tumekuwa tukizungumza nao wenzetu wa Marekani. Macron amesema siku ya Jumamosi kuwa atamhimiza pia rais wa Marekani Bwana Trump kuepuka kuwatesa washirika wake kwa kuwawekea ushuru mpya wa bidhaa zao. Wakati wa ziara kwenye maonyesho ya kilimo ya Ufaransa kabla ya mkutano wake wa Jumatatu na Trump ambaye ametishia kuweka ushuru kwa bidhaa kadhaa za Ulaya, Macron alisema atamweleza rais huyo kwamba kati ya washirika hakupaswi kuwa na hali ya kutesana kwa kutozana ushuru. Macron pia amesema atazungumza na Trump kuhusu suala hilo kwa sababu anamhitaji kutuliza hali hiyo, na ameongeza kuwa kilimo ni moja kati ya biashara kubwa za Ufaransa nje ya taifa hilo. Tangu aingie madarakani mwezi uliopita, Trump ametangaza ushuru mpya katika sekta mbalimbali na kuzuia ukosoaji kutoka kwa washirika wake Canada, Mexico, Umoja wa Ulaya na mataifa mengine. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein.